Kilio cha wasomi. Mtu mmoja mwenye akili na uelewa sana aliwahi kusema, picha huzungumza zaidi ya maneno. Kama mwandishi, pengine ningeandika zaidi ya makala 100 kuelezea uhalisia na ukweli uliobainishwa kwenye picha moja. Ya nini kama jamii imejaa? Ya nini kama jamii imejaa watu walioamua kuwa vipofu? Je, asiyeona picha atayaona maandishi? Pengine aliyesema elimu ni ukombozi alitakiwa kufafanua ukombozi juu ya nini. Nimewahi kuhoji juu ya hili. Mmoja alisema tunamaliza wanafunzi tuliofaulu mitihani tusiojua hata tulichojifunza, ya kukariri. Wa pili alisema mfumo wa elimu sio sahihi. Mwalimu anayekufundisha naye alikariri, hivyo anaendelea kukukaririsha. Alikazia kuwa ni mfumo wa elimu ukijaa nadharia kuliko vitendo. Watatu alisema nirejee somo la uchumi, supply na demand, kwa wasomi tumekuwa wengi kuliko kazi zilizopo. Wanne alisema wa kulaumiwa ni serikali. Hakueleza kivipi, lakini aliniaminisha inapaswa kuwa na majibu ya matatizo yote. Watano alisema ni utumwa. Alieleza kuwa bado tunatawaliwa na wakoloni. Akasisitiza zamani ilikuwa utumwa wa nguvu kazi na sasa ni utawala wa fikra. Aliamini sisi ni wafungwa huru. Walikuwa watu wengi na hoja zilikuwa lukuki. Kila mtu alilaumiwa kuanzia mzazi, mwalimu, serikali, mwajiri, jirani, mpita njia na hata mwanafunzi mwenyewe. Hoja msingi iliyokosa suluhisho. Mwaka mwingine huu umeanza. Kontena lingine la wasomi limeanza kutoka vyuo na taaluma mbalimbali. Tayari mwaka jana limeshushwa lingine mtaani. Sauti za vilio vya wasomi zinaongezeka. Tafakari. Imeandaliwa na LevinaKundi. Picha na Benardatilio na victor Sanga. Shukrani kwa Comrade Brian. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.